Unaitwa nani?
Naitwa Priska Limo,
Unawakilisha wapi?
nawakilisha mkoa wa Dar es Salaam.
Mbona Dar es Salaam mmekuwa wengi sana?
Kama yani Miss ya sasa hivi ilifanyika kwenye online kwa sababu kuwa kuna coronavirus. So ilifanyika mwaka huu mwezi wa 3 mpaka sasa hivi tumeweza kuingia kwenye kambi. So majaji au Miss Tanzania walikuwa wanatujaji through vitu ambavyo wanatupatia ambavyo tulikuwa tunaviposti online. Kwa hiyo nahisi ndio kitu ambacho waliangalia yupi amefanya the best, that's why wakaweza kuchoose the top 20.
Umejipangaje?
Nimejipanga physically, mentally and emotionally. Nikisema physically through catwalks and public speaking, na nikisema emotional kwamba huu ushindi sio kwamba umekuja hapa kushinda tu, but umekuja kujifunza. Kwa andaa kichwa chako na perception yako kwamba nakuja hapa kujifunza. Na tatu nikisema mentally ni kwamba uwe na personality nzuri na good attitude. Yes.
Warembo ni wengi. Unawaonaje wewe kama wewe katika competition?
Okay. The competition is tough because all the beautiful women hapa ni wazuri, ni warembo na wanakusudi. Kwa naweza nikasema majaji watapata shida sana kuchagua the top 5. I can say yes. Mshindi atatoka the best kwa sababu batch hii ni the best. Yes.
Warembo mnatakiwa pia muwe karibu na jamii. Wewe ni vitu gani ambavyo unavipenda kwenye jamii?
Okay, mimi napenda kusaidia jamii yangu na ku raise up my voice kwa sababu mimi ni mhanga wa mafuriko, I can say. Naishi kwenye jamii ambao wameathiriwa sana na mafuriko. Na kama mnavyojua mwaka huu mafuriko yameikita sana nchi yetu kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza. Kwa hiyo nahisi kutokana na platform kama hii I can raise up my voice na watu ambao wamedhuriwa na mafuriko wanaweza wakasaidiwa zaidi na wakaweza kutoka kwenye janga hili. Yes.
Unaposema mhanga wa mafuriko unamaanisha nini? Kuna kipindi ulilala juu ya bati, ilikuwaje?
Yes, that thing ilitokea. Maji ya nahisi ni mafuriko ya mwaka 2012 yalikuwa the biggest one. Tuliweza kukaa mpaka nje, unaelewa, tope kote, yani tunakaa tunasema tukakae wapi? There is no way. Kwa maana maji yote yalifura. Tunaishi kwenye, mimi naishi karibia na bonde linaitwa Bonde Gide. Kwa lilifura zaidi, yani maji paka yakatema. Kwa we have to stay inside na bado nakaa ndani ni tope tu yamejaa. So naweza nikasema hicho pia kilinisukuma zaidi kwa sababu naona jamii yangu inaharibika. Nyumba zimeondoka karibia 4 mpaka sasa hivi na imebaki nyumba nusu. Watu wanaishi kwenye nyumba nusu, nyumba hazina choo. Nyumba zinajaa mafuriko au mafuriko yakipita yanajaa, vyoo vinajaa maji. So kunakuwa na harufu mbaya, kipindupindu, kuna watoto. Kwa nahisi hiyo ndio ilinisukuma sana kwa sababu Miss Tanzania ni platform ambayo kila mtu anaitazama, kuanzia government, foundation mpaka different organization. Kwa through here naweza nikapaza sauti yangu watu kama wanaweza kupata nini.
Ni maeneo gani wewe mnaishi?
Mimi naishi Mabibo. Mabibo karibia na kuna sehemu inaitwa Mabibo Bondeni. Yes, kama jina linavyosema.
Ulikaa ndani muda gani siku hiyo ya mafuriko?
Nini? Okay, sikuenda shule kabisa, nilikuwa niko form 2. Sikuenda shule kabisa. Tulikaa ndani kwa muda siku ya leo, maji yakaondoka, tope, so you have to kutoa matope kila kitu mpaka kesho. Na nakumbuka nguo zangu zililoa kidogo, nakumbuka hiyo siku. It was tough thing to do. Yes.
Lakini pia watu walikuwa wanafukuzwa mabondeni. Serikali kila siku inahimiza watu watoke mabondeni. Wewe katika hilo umejipangaje kutoa elimu mbali na kusema watu wasaidiwe?
Okay, nilienda kwenye jamii yangu, yani serikali yangu ya mtaa, nikawauliza hata kama tukiotoa hawa tunapeka, kwa sababu nature is gonna be nature. Kama hapa palikuwa pana maji, siku yakapititia patarudi na maji. Sasa tunawapeleka wapi hawa watu na hizi ndio nyumba zao? They have nowhere to go. Naelewa? Kwa hiyo tukaongea nao na wakasema, kwa sababu mimi nilimuuliza babangu, ulitokeaje ukajenga hapa? Akasema ili bonde lilikuwa kama mfereji tu. Unaelewa? Kwa kadiri tunavyojua tabia ya nchi inavyobadilika, climate change and everything, mafuriko yanaongezeka na ndio yanaweza kuleta maafa. So they didn't want this to happen to them. Ni kitu ambacho kimetokea, as we know this is nature. Kwa hiyo naweza nikasema sio kwamba walipenda kujenga kwenye mabonde, lakini ni bonde lenyewe limewafuata. Naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo niliongea na jamii yangu na serikali yangu ya mtaa, nikaambia tunafanyaje kuweza kuwasaidia jamii, wakasema hivi ni vitu vya serikali, so it's a process, na tunaomba Mungu tutasaidia na tutapaza sauti mpaka watu waweza kusaidika.
Naitwa Rose David Manfere, nawakilisha wilaya ya Kinondoni, kanda ya Dar es Salaam.
Umejiandaje katika mashindano?
Kwa kweli nimejiandaa vizuri sana kwa sababu ni kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo kwa sababu nilikuwa naisubiri kwa hamu. Kwa maandalizi yalikuwa makubwa kwa kweli. Nimejiandaa vizuri sana.
Sasa hivi unafanya shughuli gani?
Sasa hivi mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi na pia ni modo na pia ni Miss Tanzania.
Vipi support kwa wazazi mpaka umefika hatua hii?
Kwa kweli nipende kusema kwamba I'm blessed to have the family that I have. Wamekuwa wakinisupport kwa kiasi kikubwa, sio tu hapa nilipo sasa hivi kama mshiriki wa Miss Tanzania, lakini tangia nilivyokuwa mdogo walikuwa wakiona mwenendo wangu kwamba napenda mambo ya fashion, napenda umisi. Kwa walikuwa wakijua kabisa nikiwa mkubwa hii kitu nitakuja kuifanya. Kwa wakati nimejiengage kwenye Miss Tanzania wametoa support kubwa sana. Nipende kuwashukuru sana wazazi wangu.
Na modo ulikuwa unafanyia wapi?
Niko kwenye agency, Black Fox Agency. Yes.
Sio mgeni na mambo haya.
Yeah, naweza nikasema hivyo.
Nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Kwa majina kamili naitwa Martha Emmanuel Golodi. Ni mshiriki wa Miss Tanzania 2020 2021. Nawakilisha kanda ya Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii aliyonipa na kibali cha kuweza kufika hapa, kufika top 20 ni nafasi kubwa sana. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Lakini pia uongozi wa Miss Tanzania, lakini pia naweza kusema kwamba nimejiandaa vizuri kwenye kila kitu ambacho kama Miss Tanzania unatakiwa uwe nacho. Lakini pia niko hapa sipo kama Martha, lakini nimebeba picha ya millions of youth. So watu wategemee mengi kutoka kwangu. Ndio.
Kuna misi yoyote ambayo labda ilikuwa inakuvutia kabla hujaingia kwenye mashindano na ni nani?
Nawapenda wote, wote wananivutia, but the best is Happiness Millen Magese. I love her.
Kwa nini labda?
Sijawahi kukutana naye, sijawahi kumuona live, lakini nimekuwa nikimfuatilia kwa muonekano wangu. Mimi ni mtu ambaye she's cool, napenda her lifestyle, napenda the way anavyosupport vijana na kila kitu kumuhusu.